Hey, habari yako mpenzi mtazamaji, natumaini uko poa kabisa na unaendelea vizuri. Leo ni siku ya Jumatatu na stori kubwa kabisa ambayo tumeamka nayo siku ya leo ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz ikimhusu Zari pamoja na Tiffah na Nillan na familia nzima ya Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte, bila kumsahau Diamond Platnumz. Jana kupitia Instagram kuna picha mbalimbali pamoja na video ambazo zimewaonesha familia nzima ya Diamond Platnumz ikiwa airport kwa ajili ya kumsindikiza Zari kurejea South Africa. Zari alikuja Jumanne na Jumapili ameondoka, hivyo basi amekaa kama siku 5 hivi nchini Tanzania. Kuna maneno mbalimbali ambayo yameongelewa Zari alipokuwa Tanzania mpaka alivyoondoka, maneno mengi bado yanazidi kuongelewa, na jambo ambalo lilikuwa linaongelewa ni ukaribu ambao Zari na Diamond Platnumz wameonesha siku za mwishoni. Hicho ndio kitu ambacho kimeongelewa sana kupitia Instagram. Kama unavyojua, siku za mwanzoni ambapo Zari alikuja Tanzania, hatukuwa na content nyingi kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hakukuwa na picha wala hakukuwa na video, lakini kuanzia siku ya Ijumaa tumeanza kupata video, tumeanza kupata picha zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zari wakiwa na ukaribu mzuri kabisa, wakiwa wanatabasamu na kucheka na kufurahi muda wote. Hii ilileta ishara nzuri sana kwa mashabiki wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, kwani watu wengi wakiona Diamond Platnumz wana furaha, basi na watu wengi sana wanafurahia hiko kitendo. Lakini siku ya jana pia kuna kitu tumenotice kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Siku ya jana Jumapili kuna video ambazo zilianza kupostiwa kwenye ukurasa wa Uncle Shamte ambazo zikimuonesha Zari pamoja na familia nzima ya Mama Dangote wakiwa wanacheka kwa furaha kabisa pamoja na wale watoto Tiffah pamoja na Nillan, walikuwa wanacheka vizuri kabisa. Lakini pia baadaye kwenye mida ya mchana hivi tukashtukizwa na picha ambazo zinamuonesha Zari yuko airport tayari. Watanzania wengi wakaanza kujiuliza kwa nini Zari hajakaa muda mrefu sana Tanzania, na tulipata taarifa kwamba Zari sasa hivi ni balozi na hivi karibuni ilipangwa kwamba aende kutembelea mlima Kilimanjaro. Sasa huenda Zari ataenda South Africa, lakini atarudi hivi mapema kwa sababu kuna mpango wa Zari kwenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya ishu ya ubalozi wa hiari ambao tulipata taarifa siku ya Alhamis, siku ambayo Zari ameingia bungeni. Sasa jana tumeshtukizwa na picha pamoja na video ambazo zinamuonesha Zari yuko njiani kuelekea South Africa, na watu wengi wakashangazwa kwa nini Zari hajakaa muda mrefu. Lakini kitu ambacho kimewashangaza sana watu ni kutokana na hizi picha ambazo Diamond Platnumz amepiga akiwa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto na familia nzima imepiga hizi picha. Hizi picha zimetuashiria kitu fulani kwamba Zari na Diamond Platnumz mahusiano yao yapo vizuri sana na ni zaidi ya sana, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kupiga picha kama hizi na mwanamke yeyote tangu apate naye mtoto. Kwa mfano, sasa hivi ana mtoto na Hamisa na mtoto na Tanasha Donna, lakini hatujawahi kuona picha ya pamoja na picha ambayo inaashiria furaha kama hii ambayo Diamond Platnumz amepiga na Zari the Boss Lady. Kipindi ambacho Tanasha alikuja, Tanasha alirudi kimya kimya tu, wala hatukuweza kupata picha ambayo Diamond Platnumz amepiga airport na Tanasha Donna. Tanasha tukashtukia amerudi Nairobi. Lakini Diamond Platnumz anavyomtreat Zari the Boss Lady inaashiria kabisa kwamba Diamond bado anamheshimu na anampenda Zari the Boss Lady. Ukiachana na Diamond Platnumz peke yake, upande wa familia ya Diamond Platnumz pia inaonesha kabisa kwamba wana mapenzi ya dhati kabisa kwa Zari the Boss Lady. Hujawahi kumwona Mama Diamond Platnumz akipiga picha ya furaha kabisa akichekelea kama hii picha ambayo Mama Diamond Platnumz amepiga na Zari the Boss Lady. Hatujawahi kupata picha ya Mama Diamond Platnumz na Hamisa pamoja na mtoto wake, lakini pia hatujawahi kupata picha ya karibu kabisa ya Tanasha Donna akiwa na Naseeb Junior na Mama Diamond Platnumz pembeni. Hii Imekuwa ni tofauti kabisa, na watu wengi wanasema kweli huenda kuna kitu ambacho Diamond Platnumz na Zari wanatuficha na hawajaamua kutuonyesha au kutuweka wazi, kwa sababu namna ambavyo Diamond na Zari wanatritiana inaleta maswali mbalimbali kwa mashabiki na watu wengi ambao wanaofuatilia watu hawa, na ni ombi la watu wengi sana kutoka siku za nyuma wanahitaji siku moja kuona kwamba Diamond na Zari waweze kurudiana. Kiukweli kabisa kuna klipu mbalimbali ambazo jana zilipata kuenea zikimuonesha Zari namna ambavyo alikuwa anamuaga Mama Diamond Platnumz kwa huzuni kabisa, na Mama Diamond pia alivyokuwa anamuaga Zari kwa huzuni kabisa, kuonesha kwamba atamisi uwepo wa Zari the Boss Lady pale ambapo alikuwepo Mbezi, nyumba ilikuwa imechangamka, tofauti kabisa na pale ambapo Zari ataondoka. Zari ni definition ya mwanamke sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz, na ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi kupitia Instagram na sehemu mbalimbali. Watu wanamshauri sana Diamond Platnumz kabla ya kupata mwanamke mwingine au kusonga mbele, aweze kujifikiria mara 10 na aweze kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Hayo ndio mawazo mbalimbali ya mashabiki pamoja na wafuatiliaji wa mtandao wa Instagram, familia ya Diamond Platnumz. Sasa kwenye hii video ambayo Zari alikuwa anamuaga Mama Diamond Platnumz, alimwambia kwamba mama, itabidi siku nikija tena tutaenda vacation, tutaenjoy. Hayo ndio maneno ambayo Zari alikuwa anamwambia Mama Diamond Platnumz, na kama ambavyo najua sasa hivi Zari ni balozi wa utalii wa hiari nchini Tanzania, basi akija amesema kabisa kwamba wataenjoy na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hii video walikuwa wanaongea haya yote wakiwa wameshikana mikono. Kikweli mpaka hadi leo hii ukiulizwa ni mkwe gani ambaye Mama Diamond Platnumz amemtreat kama alivyomtreat Zari the Boss Lady, jibu itakuwa ni hakuna zaidi ya Zari the Boss Lady. Ni mambo mengi sana ambayo yameelezeka kupitia situation walioachana Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kila mtu alikuwa anasifia Zari alipokuja Tanzania, na pia Uncle Shamte alikuwa anaposti picha mbalimbali, na kuna hii picha ambayo aliposti na akapata kuandika kwamba ni kushukuru kwa yote. Alifurahia sana na akamshukuru Zari kwa yote, kwa kampani kubwa na mambo mbalimbali ambayo huenda alifanya hata kisirisiri bila sisi kujua mtandaoni. Asante sana. Hapo chini utachia comment yako kuhusiana na Zari kuondoka Tanzania, na una ushauri gani kuhusiana na Diamond Platnumz kurudiana au kufunga ndoa na Zari the Boss Lady.
I love it. Congratulations.
Hapo chini utachia comment yako. Asante sana.
I love it. Congratulations. I love it. Congratulations.